Ijumaa tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 10 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema nyota hawa Simba Sports Club wampasua kichwa Gomes. Ni kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ronaldo ampiku Messi kwenye suala la hat-trick. Habari nyingine nasema jina la Inonga la enguliwa timu ya taifa ya Kongo. Habari nyingine nasema Gomes asema sitamtumia Sakho dhidi ya mchezo wa mabingwa Afrika. Tupo tayari kwa mechi kubwa na muhimu kwetu. Nimewaandaa wachezaji wangu vizuri ili kuhakikisha tunaanza vyema ugenini, alisema Gomes. Na habari nyingine nasema Diamond, Burna Boy na Wizkid kipengele kimoja Afrima 2021. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yavamia Botswana kivipi? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Jumapili Simba itashuka dimbani nchini Botswana kucheza dhidi ya timu ya Jwaneng Galaxy kuwania kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine nasema Yanga hesabu ubingwa, Mtango fili hakuna mbabe. Na habari nyingine nasema Azam FC yasaka mabao, biashara piga hao Waarabu ni katika mchezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema biashara mtihani makundi CAF leo. Simba Yanga zapigana kikumbo tuzo za TFF. Tembo Warriors kujipima kwa Misri. Na habari nyingine nasema albamu ya Alikiba inakimbiza mitandaoni. Uhuru aagiza uchunguzi kifo cha mwanariadha. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yajiweka mguu sawa. Nabi asema wanahitaji kushinda kila mechi. Na habari nyingine nasema Azam FC yatamba kuimaliza Pyramids. Lingard yatakiwa Barcelona AC Milan. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Bocco Morrison wavishwa mabomu, Simba wapangua fitna, timu kufichwa mbali Botswana. Habari nyingine nasema Mayele Moloko yamewakuta maneni hayo, watoa ushahidi mzito, Zahera ajana mpya yamewakuta maneni. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Yanga watashuka dimbani ligi kuu Tanzania bara tarehe 19 mwezi wa 10 2021, Majimaji Songea dhidi ya KMC. Habari nyingine nasema Simba kuchezeshwa saa 9 wajipanga. Na habari nyingine nasema biashara wanapiga wa Libya, biashara ni biashara versus Al Ahli Tripoli saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mkapa. Habari nyingine nasema Varane Maguire nje Man U, na Manchester itakutana na Leicester wakiwa ugenini. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema The Return of Real Champions, Gomes afanya kikao na mastaa usiku, apanga jeshi la maangamizi, atangaza vita, Hitimana apewa rungu. Ni Galaxy versus Simba Oktoba 17 saa 10 kamili jioni. Habari nyingine hapa kuna kikosi cha Simba ambavyo kinatarajiwa kuwa wakati wakipambana Galaxy. Godina atasimama Manula, atalindwa vyema kabisa na Kapombe, Kennedy, Wawa pamoja na Zimbwe. Katika upande wa kiungo wapo Lwanga, Bwalya na Kanoti. Dilunga, Bocco pamoja na Morrison watakao katika eneo la ushambuliaji. Na habari nyingine nasema Aucho Diarra wapewa programu maalum Yanga. Manara andaa mawakili 10 kuishtaki Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema jembe jipya laandaliwa mkataba Yanga Sports Club, Nabi akoshwa na sifa zake tatu uwanjani.
Na mechi ambazo zitakuwa live ni Watford na Liverpool saa 8:30 mchana, Leicester versus Manchester United saa 11 kamili jioni. Hii ni ligi kuu ya Uingereza huko Uingereza hapo kesho Jumamosi. Tumalizie na gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema siri imevuja, magari matatu ya kifahari ya Mondi hasara tupu, ni yale aliyonunua zaidi ya bilioni 3. Habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Paula hataki kumkosa Rayvanny. Na habari nyingine nasema Esma anapiga pesa tu. Mobetto asema sishindani na mtu. Mambo mazito albamu ya Kiba. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 10 2000. Basi endelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.